Cha msingi, tukiangalia tu mazingira tuliyokuwa nayo, lazima tuseme ukweli, tutangaze kwamba viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu anafanya kazi kubwa sana. Mnajiona hata makofi hamumpigii.
Bismillahi rahmani rahim. Kullu nafsin dhaikatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nar wa yudkhila aljannat faqad faza wa man hayata ad-dunya ila al-mata'ul ghurur. Al-mautu babu wa kullu nafsin dakhiluha. Ama kwa hakika kila nafsi itaonja mauti. Ama kwa hakika ni msiba mkubwa, ama kwa hakika ni msiba mzito uliotanda katika mji wa Zanzibar, hasa jimbo la Amani, kutokana na kifo cha mbunge wa jimbo hilo kufariki dunia almarehemu Musa Hassan Musa. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 10 2022. Almarehemu Musa Hassan Musa alipata fursa ya kufungua mafunzo ya kuwajengea uwezo viongozi wa nafasi mbalimbali katika jimbo hilo katika afisi kuu ya wilaya Amani.
Sasa tunataka nini? Kwa hiyo sasa nyinyi mkishapata mafunzo haya mnatakiwa kwenda kuyaeleza. Katibu uenezi, maana hiyo ndio kazi yako. Utoke mitaani huko, uitishe vikao na uwaeleze watu tija na mambo yanayofanyika katika nchi yetu. Kutakuwa na hali ya kutunza fedha za chama na mali za chama, mtafundishwa kufanya hivyo na mweke record. Hiyo ndio kazi ya katibu. Sasa bahati nzuri mimi nawashukuruni sana kwa kupata hii heshima ya kuja kufungua mafunzo haya, ingawa mwenyewe nilitaka niwe mmoja katika wanaofundishwa, lakini nawashukuruni sana kunipa heshima hiyo, na mimi niwatakieni mafunzo mazuri, mwelewe na mtekeleze kazi zenu kadri mtakavyokuwa mmefahamu au mmefundishwa. Lengo kubwa la kupata mafunzo, unajua kitu ambacho kinakuwa fanisi na kinakuwa chema ni kile kitu ambacho mtu amekisomea. Sasa huwezi kumpa mtu dhamana iliyokuwa kubwa bila ya kumpa elimu au namna gani ya kuifanya. Vingine utabakia kulaumu.
Tarehe 9 mwezi wa 10 alizungumza na viongozi waliokuwa wanafungiwa mafunzo ya kuwajengea uwezo na mwakilishi wa jimbo hilo Rukia Ramadhan Mapuri, ikiwa ni siku 4 zimepita hadi kufika leo mbunge wa jimbo hilo kupoteza maisha akiwa amelala nyumbani kwake kwa Mchina wilaya Magharibi B mkoa wa Mjini Magharibi, jambo ambalo linasikitisha sana kwa kumpoteza kiongozi wa jimbo la Amani. Na haya ndiyo maneno yake ya mwisho kwa viongozi wa jimbo la Amani.
Dhamira yetu kuandaa mafunzo haya, kuna mambo ya msingi kabisa ambayo yameelezwa ndani ya katiba, ndani ya kanuni, kwenye ilani ambazo zimetoka kwenye sera ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwao mkufunzi aliyataja hapa kwamba hakuna haja ya kuishi ndani ya Chama cha Mapinduzi tukiwa na wazururaji. Na that's why na sisi tunafanya jitihada kama inavyoeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna vikundi vya wajasiriamali na vinawezeshwa. Kuna vijana katika jitihada hizo tunatazama yale ambayo wanayapenda, hata pikipiki, bodaboda wanakopeshwa. Hii yote ni kumtaka kila mmoja wetu aweze kuthamini kwamba kazi ndiyo kipimo cha utu na kila mmoja anafanya kazi. Pamoja na hayo, pia imesemwa kwamba watendaji watafutiwe zana. Hapa ziko kanuni za uongozi, maadili, kuna kanuni za uchaguzi wa CCM na jumuiya zake, alafu na hii imeitwa katiba mpya ama ndiyo msahafu wa chama chetu cha Mapinduzi. Sasa humu mna imani, lazima tuamini wote kwanza kwamba binadamu wote ni sawa.
Sasa ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna nafasi ya watu kubaguana. Hakuna nafasi ya watu kubaguana. Sisi sote hapa lazima tuamini kwamba ni ndugu na tunafanya kazi moja, kazi ya kujenga Chama cha Mapinduzi kwa dhamira ya kuboresha maisha ya wanachama na wananchi kwa ujumla. Hiyo ndio kazi kubwa, na tunatekeleza ilani kwa sababu hizo hizo. Kwa hiyo sasa nyinyi mmesoma, lakini kuna katibu atakayekuwa anatenda na kusimamia haya, na kuna katibu wa uenezi atakayekwenda kutoa elimu kwa wengine. Tunaelewana?
Mbunge huyo hakusita kutoa maoni yake mbalimbali kwa vijana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuwataka kuwa wazalendo wa nchi yao, jambo ambalo wanachama hao hawatoweza kulisahau kamwe katika maisha yao, na pale alipoahidi kuwa atakaporudi kwenye kikao cha bunge ambacho kinatarajiwa kufanyika hivi karibuni, kama hapa marehemu Mussa alivyosema.
Kwa misingi hiyo, sisi tutakuwa na wajibu wa kuvitafuta vifaa hivi au vitendea kazi, na nataka niwaahidi wakati nitakaporudi kwenye safari yangu Dodoma kwenye kikao ambacho kitaanza tarehe mosi, basi nitarudi na zana hizi kwa wote. Mimi niliambiwa niseme machache, lakini aidha nimeambiwa niimbe wimbo au niwaimbishe wimbo wa sisi sote tumegomboka.
Marehemu Maalim Mussa aliweza kujitolea kwa hali na mali ili kuhakikisha wananchi wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Amani wanafanya uadilifu na kuongoza kwa uaminifu wa hali ya juu. Kamwe hatutosita kumsahau katika mgongo wa dunia almarehemu Maalim Mussa Hassan Mussa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika kila nafsi itaonja mauti. Mauti ni mlango, kila mtu ataupita. Mauti ni kinywaji cha kwenye glass, kila mtu atakunywa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.